Star wa nchini Kenya Vera Sidika sio wa mchezo mchezo. Yupo nchini Marekani ambako awali Disemba 19 mwaka jana kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti picha akiwa amekumbatiana na star wa familia maarufu sana nchini Marekani ya Kardashian, The Kardashian, na huyu ni Khloe Kardashian. Na wawili hao walikutana katika viwanja vya raha huko Las Vegas, Nevada nchini Marekani. Lakini sasa hivi tena amedhihirisha kwamba si wa mchezo mchezo zaidi baada ya kukutana na mdogo wake na Khloe Kardashian. Huyu hapa ni mlimbwende supermodel anayelipwa zaidi duniani kwa sasa kwa mujibu wa Forbes, na huyu ni Kendall Jenner ambaye amekutana katika party ya baada ya mchezo wa timu ya LA Clippers pamoja na Philadelphia 76ers. Boyfriend wake Kendall Jenner alikuwa akicheza katika moja ya timu hizi zilizokuwa zikicheza hiyo jana. Sasa baada ya mchezo huo kuna ile VIP lounge nini, kusalimiana, kulabata kidogo. Vera yeye mwenyewe pia alikuwa amealikwa kudhihirisha kwamba walikuwa hawaingii ovyo ovyo tu. Ameandika kwamba katika caption yake katika picha hiyo ambayo ameweka akiwa na Kendall, na Kendall ameonekana ana smile vizuri kabisa hapa kama amechukulia uzito picha hii, akiandika Kendall Jenner is so pretty. Her boyfriend was playing tonight. LA Clippers versus Philadelphia 76ers. Post game VIP lounge, invitees only. Kwamba hii sehemu wanaingia tu watu ambao wamealikwa. Sasa kama unavyojua tena, baadhi ya watu wanaona kama ameshow off, kama huyu amemchallenge akisema invitees only, sasa tufanye nini? Oya, lazima uandike hivyo. Yeye ni lazima aandike hivi ili ujue kwamba hawakuwa wanaingia ingia tu ovyo ovyo, yani kwamba sio kitu cha kawaida yani, unaona? Kwa hiyo ni lazima aandike hivi kwamba jamani, hii ilikuwa ni invitees only, sio tu mtu unaingia ovyo ovyo. So hongera sana Vera Sidika kukutana na hawa, sio kazi rahisi ujue. Kukutana na kina Kendall Jenner, kina Khloe Kardashian sio jambo la kawaida kawaida. Kwa hiyo hongera sana kwa Vera Sidika kwa stunts hizi za mwaka 2019. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.